Naam, asante sana Nimrod Taabu na kujia moja kwa moja kutoka maeneo ya Litein. Maeneo ya Litein inafahamika sana na maneno ya pombe haramu pamoja na mauaji ambayo imeweza kushuhudiwa kwa siku chache zilizopita. Wiki iliyopita ile wiki ingine ni kwamba mwalimu na mkewe waliweza kuuawa na watu wasiojulikana, na hivi juzi tena mwanafunzi wa kidato cha kwanza aliweza kuuawa na watu wasiojulikana. Na siku ya Jumapili ni kwamba waziri wa kawi Charles Keter aliweza kufika hapa na wale maafisa kutoka kitengo cha Flying Squad, ambapo hiyo jana jioni waliweza kuwaua washukiwa wawili wanaodaiwa kuwa kutekeleza maovu haya katika maeneo ya Litein. Kwa sasa ni kwamba watu wawili tayari wameuawa, huku maafisa wa polisi wakisema hawataweza kulegeza kamba. Kitendawili tega ni kwamba bado hawajafahamu ni nani aliyeweza kumuua mwalimu pamoja na mkewe. Na moja kwa moja tunaungana na wakazi wa Litein waweze kutuambia hisia zao kutokana na hali ya usalama hapa Litein, kwa vile hapo jana tuliona kwamba maafisa wa polisi waliweza kuwaua watu washukiwa wawili ambao wanadaiwa kutekeleza mauaji hapa Litein. Nyinyi kama wakazi wa Litein mnasemaje kwa hayo? Kwa majina unaitwa nani alafu tueleze?
Kwa majina anaitwa Evans Odhiambo. Mimi ni mkaaji wa Litein. Na kweli tumekuwa na so much insecurity in Litein ambapo imetupea hofu nyingi sana, tulali usiku, tujui Kenya nini itatokea kesho. Because on the other side, kama juzi watu wa Litein waliandamana kwa sababu ya amani na tu kupewa nafasi hata kusema mambo zetu. Na tunapotokea mambo ya maandamano ilitokea kulingana na vile suspect aliwachwa na tujui ni nini ilifanya kwamba ilifanya suspect awachwe kabla tujajua mwelekeo. Kwa hivyo watu wa Litein tuko na complaint ya insecurity, na serikali ya Litein hawajawahi shughulika kujua sana tunaelekea wapi, because mali kama Litein kweli vile umesema mambo ya ulevi imekuwa too much, na tunapata ya kwamba hata chief wa area hii ako na club inaharibu vijana wadogo, tutasaidika vipi? So that is our complaint.
Hapa pia kuna mzee mmoja kutoka Miot. Karibu sana alafu tuelezee hisia zako. Naona umekuwa mstari wa mbele ukifuatilia hatua ambazo zinachukuliwa hapa mjini Litein. Wewe kama mmoja wa mzee wa Miot, utuelezee hisia zako kutokana, tunaona hapo jana washukiwa wawili waliweza kuuawa na watu walikuwa wanasherehekea katika kituo cha polisi hapa Litein. Maoni yako kwa hayo hasa ni gani?
Thank you very much. I am Hedwin Kimeto, Secretary of Council of Kipsigis Elders. First, on behalf of the elders and the people of Bureti, I wish to send a message of condolence to the family of the student who was killed on 3rd August. Secondly, I would like to commend the efforts by the CS Charles Keter and the area MP, Honorable Japhet Mutai, for requesting for reinforcement of security teams from the Inspector General and the DPP. Thirdly, we would like to commend the efforts by the flying squad from Nairobi, who in under 24 hours, they were able to trace and kill the killers of the Form 1 student. We would like to appeal to them again that they should remove the planners of this heinous act. They should also identify the killers of Mr. and Mrs. Willie Sang, who were killed almost in the same area like the student. We also want to appeal to the security team to work collectively with the resident of the area so that we reduce insecurity cases in Bureti constituency.
Naam, asante sana. Huyo ni mmoja wa wazee kutoka Miot kutoka kaunti ya Kericho. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia hivi kwa karibu kuhakikisha tunakujiri ni yapi yanayojiri kutoka maeneo ya Litein. Nimrod, kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka maeneo ya Litein, kaunti ya Kericho.